Ambapo kila mkoa una vijana waelimishaji rika watatu watakaotoa mafunzo ya stadi za maisha kwa vijana waliopo nje ya mfumo wa shule. Mafunzo haya yatakuwa yanatolewa kwa siku mbili kwa kila halmashauri au wilaya kwa kufuata mwongozo wa kitaifa wa stadi za maisha, na mafunzo haya yatakuwa yanaendeshwa kwa kutegemea mapato ya ndani ya kila halmashauri au wilaya. Aidha, waelimishaji rika katika ngazi ya taifa watakuwa na jukumu la kutoa mafunzo kwa waelimishaji rika katika mkoa waliopo kwa taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali ili wakatoe mafunzo ya stadi za maisha mahali wanapoelimisha. Pia watafanya kazi na mashirika ya serikali na yasiyo ya serikali na taasisi zote za kiraia zinazojihusisha na utoaji elimu kwa vijana. Ndugu mgeni rasmi, Wizara imeamua kuandaa mafunzo haya kutokana na changamoto zinazowakumba vijana ambao wengi wao wamekata tamaa, lakini hawana stadi za maisha za kukabiliana na changamoto. Hivyo wanaathirika na mambo mengi ya masuala ya maisha, kiuchumi, kielimu na maradhi kama vile magonjwa yatokanayo na tabia za kujamiana, matumizi ya madawa ya kulevya, matatizo ya afya ya uzazi, VVU na ukimwi. Hivi vyote ni viashiria vinavyoonyesha kuwa vijana hawawezi kumudu changamoto hizi. Hivyo vijana wanahitaji taarifa sahihi za mwongozo, kufanya maamuzi na kuwa na maendeleo ya afya ili kubaki salama wakati wote. Hivyo basi, Wizara imeamua kutoa mwongozo kwa wawezeshaji rika ngazi ya mkoa ili kuwaandaa wawezeshaji rika wawili wawili katika ngazi ya kata ambao watakuwa na miongozo midogo midogo ya kufanya mafunzo katika jamii yao. Aidha, mafunzo haya yatawawezesha vijana kuwa wabunifu kwa kuyatumia mazingira yao waweze kubuni kazi za kufanya ili kujipatia kipato. Zaidi ya hayo, mafunzo yawasaidie vijana kuunda vikundi vidogo vidogo vya uzalishaji mali ili misaada itokanayo na 5% ya mapato ya ndani ya kila halmashauri au wilaya yaweze kuwanufaisha vijana wote. Mwongozo wa stadi za maisha katika ngazi ya taifa umeandaliwa kwa kujibu maswali matatu. Moja, mimi ni nani? Unamtaka kijana ajitambue. Swali la pili, nataka kwenda wapi? Unamuongoza kijana njia ya kwenda ili aweze kufika pale panapotarajia kwenda. Na swali la tatu, nitafikeje huko ninakotaka kwenda? Mwisho, baada ya mafunzo haya tunaomba vijana hawa watunukiwe vyeti kama utambulisho katika kutimiza wajibu wa kuelimisha wanarika katika jamii zao. Pia vijana hawa tunaomba vijana hawa watapewa miongozo midogo midogo kwa ajili ya waelimishaji rika katika ngazi ya kata waweze kutoa mafunzo yao kwa ufanisi. Aidha, tunaomba watunga sera katika ngazi ya halmashauri na wilaya wanapoandaa sera waandae sera zitakazowatambua na kuwashirikisha wawezeshaji rika katika ngazi ya kata ili wafanye kazi kwa uhuru na ufanisi na kwa kiwango cha juu. Kwa kufanya hivyo kutawasaidia vijana kupata stadi za maisha kikamilifu.